Take one and action.
Kabla sijaenda kwenye mafanikio yako na kimuziki na kimaisha vile vile, Peniel alikuwa rafiki wa Wema. Walikuwa ni watu ambao ni best friends kabisa. Alafu baadaye ndio ukaja ukatoka naye wewe kwamba ndio mpenzi wako kwa sasa hivi. Labda ulifanya vile kumkomoa Wema, kumuumiza Wema, ama ni kitu tu ambacho mlijikuta mmefanya?
Sidhani kama kumkomoa, kwa sababu nikwambie kitu, unajua mapenzi ya kumkomoa mtu yanakuwa mara nyingi yadumu, unajua. Anaweza akachukua mwezi, miezi miwili ataondoka. Lakini for some reason mimi nikutana nampenda, kwa sababu hata nilipokutana naye sikukutana naye kwa njia, sikujua mwenzangu labda yeye alikuwa na tatizo lolote na Wema, lakini sikukutana naye kwa njia kwamba nakukomesha. It's just tu nikaona, kwa sababu hata nilivyoachana naye the time wakati kuna vitu vinatokea, wakati natafuta sasa, hapa kia ninapoona napenda sipendwi. Huyu mtu hawezi kukaa hivi hivi, nawaza nitaangukia wapi sasa, nani nitakuwa demu wangu? Unajua? Ya kakutana wengi lakini nikajikuta nimefika kwa Penny, sio. So it's just labda the way alivyo, lifestyle yake na nini, labda ndo mtu ambaye mimi napenda. Sijui sometimes na feel labda kwa sababu sijui wana tabia za kufanana, sijui walikuwa wote na nini, so labda ni vitu ambavyo mimi ndo navipendaga hivyo, kwa najikuta kama yani naona ni vitu ambavyo mimi navitaka vipo kwake. Ya ukiangalia hata kuna vitu fulani ambavyo nishavifanya sikuwahi kufanya kwa mwanamke, nimefanya kwake, so nafikiri naona sinampenda sio kwa sababu ya kumwoa mtu hapana.
Penny ameichukuliaje wewe kuja kufanya filamu na Wema? Kwa sababu sasa hivi unafanya filamu na Wema, Wema ambaye alikuwa ni girlfriend wako, na ilijulikana kwamba wewe na Wema mnapendana sana, mmeachana, sasa hivi uko na Penny, alafu unarudi unafanya filamu tena na Wema. Penny ameichukuliaje ama anaichukuliaje?
Yani before ilikuwa tabu, juu mtu ukimwambia pia hivyo anaweza kaona kama msitafutiane gia nyinyi ya kurudiana, unajua sometimes inakuwa hivyo. Lakini mimi ninachompenda ni muelewa, nilimwambia mimi nafanya kazi sio, alafu sio uongo, kwa sababu hii movie nimelipwa hela nyingi sana, hela nyingi sana ambayo mimi naamini washaanza kufanya watu wengi movie hawaje kulipwa hela ilipopwa katika hii movie. It's a lot of money, man.
Na okay.
Sometimes hata katika kazi zangu za muziki sije kuipiga hela hiyo. So nikamwambia kweli kuna swala hilo hata mimi ningejisikia vibaya, lakini baby mimi nafanya kazi, kazi mwisho wa siku nitakula mimi na wewe. Nimeahidiwa kulipwa kiasi hichi. Na sio kuahidiwa, ninalipwa kiasi hichi na tunaenda kuchukua siku fulani, nimechukua kiasi fulani. Unahisi tutafanyaje? Si kazi nitafanyaje? That's all then I can understand. So ukiangalia hata kuna watu wengine pia washakuwaga wana mahusiano wakachana wakafanya kazi tofauti tofauti. Yeah, so akaelewa.
Na okay. Na okay. Na kwa Penny vipi, ndio umefika ama ndio tutegemee tena wifi sijui ndio nani mpya? Yaani kwamba ndio pale kwamba umefika, yani Kigoma ile ama.
Unajua mapenzi yalivyo mwanzo mwanzo mtu anakuwa kuna kujiongopea kwingi sana.
Yeah.
Unaweza kujua unasema umefika kumbe hujafika. Lakini design unavyoona unaona kabisa kama hii train imegonga mwamba. The way hasa anavyokuwa naye, anavyoishi naye, kuna vitu fulani. Unajua mapenzi kuna vitu fulani hivi unaviona kama vya masiara, lakini unaona kabisa kama ukikaa unaona, unamfikiria fulani unaona, fulani mimi kama nimeoza, unajua. Unajua kama nimeoza, so sijui ananipenda, though unaona kama ananipenda anaonyesha mapenzi yote. Naona anampenda, I don't know man. Na sometimes paka nahisi sijui anaroga, I don't know man.
Tofauti kabisa.
I love her.
Wow. Nice, huh? Najua yani atakuwa proud sana pale ambapo anakuwa anakuangalia kwa sasa hivi. Lakini nataka nijue tofauti kubwa cha mwisho kabisa kwenye swala zima la mapenzi kati ya Penny na Wema. As you said kwamba walikuwa ni marafiki, kuna vitu ambavyo wanafanana, lakini hawezi kufanana kila kitu.
Yeah.
Lazima kila mtu ana uniqueness yake. What do you love from Penny ambacho labda Wema alikuwa hana?
Ya kitu kimoja unajua katika mapenzi wote tunashikwa na ibilisi, sio?
Yeah.
Sometimes hakuna mtu asiyekuwa na mahusiano mwanzo mpaka mwisho asimcheat mwenzie.
Yapo.
Watu wanachitiana. I'm telling you, let me be honest.
Yeah.
Katika 100% utakuta 90 au 80% kuna kuchitiana mara moja inatokeaga, ibidi sana tashika.
No.
Siwezi kusema hacheat, lakini hajawahi kuonyesha hata dalili, sio? Mtu hata kama unafanya vitu vyako usinionyeshe. So tofauti ya kwake mimi naiona kwamba unajua mwanaume anavunjika moyo, anaumia sana anapoona kama mwanamke wake akionyesha kucheat alafu watu wakajua. Ile inamvunjia heshima, anaona kama da mbele za watu akionekana una lolote bwana mapenzi. Huyu mwanamke ashinda mwanamke wako ana cheat, inakuwa inamvunja sana heshima. Unajua tofauti kidogo, at least hata mwanaume akionekana na cheat anaonekana dume la mbegu.
Inakuwa sifa hata kwa mwanamke, inaonekana kabisa kama mama wangu anapendwa. Lakini kwa mwanamke kucheat, unaonekana mwanaume CV zote zinavunjika, sio? So tofauti kwa Penny, ananiheshimu sana, anaheshimu sana sana, mpaka sometimes naona hivi nikimkosa hivi kweli itakuwaje mimi? Nafsi yangu nitaiweka wapi? Naona hata haya.
Na okay.
So kwa before, kwa Wema alikuwa anaonyesha mapenzi, ananipenda sana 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 sana, lakini anakutana ni cheat, alafu na evidence nazikuta kabisa, alafu basi ni cheat chini chini, vinaenda wazi kwenye media na wapi, sijisikii vizuri. Mimi ni mwanaume, alafu vitu mapenzi yetu kwa hadi kwenye career zetu. So kesho ukienda kwenye stage inaonekana kabisa bwana umekaziwa jana. Heshima inavunjika kabisa, unakuwa mdogo, unaona kabisa kama mambo vipi, lakini unaona kaziwa wallahi. You know. So hicho ni kwa sijisikii vizuri. Na mimi ndio kitu ambacho kilinifanya kikanivunja moyo kabisa. Nikaona da kweli nampenda, lakini sasa hizi inakuwa kila siku heshima yangu inavunjika. Itabidi tu labda ni kae pembeni, lakini mtu ambaye alikuwa na mapenzi ananipenda and she still love me, you know.
That's great. Labda katika udume wa mbegu wako ndio maana labda uliamua kwenda na Uwoya na nini, kumcheat na Uwoya, ama ilikuwaje pale?
Na.
Maana pale hatukuelewa kidogo.
Unajua kitu
Ghafla baba Irene Uwoya huyo hapa.
sama bana
Alafu unakula watoto wazuri tu bana. Usifanye hivyo.
Amna, kwanza najua mimi Irene namheshimu sana.
Sasa ilikuwaje ile kitu?
Namheshimu sana Irene kwa sababu hata siku ukinikuta ninavyozungumza naye, mazungumzo yangu mimi naye, utasema inawezekana mimi tumezaliwa na tumbo moja.
Take one and action.
Labda cha mwisho, kwa nini unapenda sana kujihusisha kimapenzi na wasanii wa Bongo Movie?
Mimi sijihusishi kimapenzi na sana Bongo Movie. Sema tunafikiri kwa sababu industry yao ni moja industry pia ambayo inafanya vizuri katika tasnia nyingi za hapa Tanzania zilizokuwepo. So napoonekana tu nimekutana na mtu yote wa pale inakuwa kubwa sana. Chengine kwamba unajua mimi nafanya kazi za sanaa. Na mimi sio mtu wa kutoka sendi club, sendi popote. Mimi sendi popote, interviews nyumbani, interview nyumbani, kazi studio nyumbani. So labda nakutana nao katika sehemu tofauti tofauti, najikuta nakutana naye hapo, bahati mbaya ndo moyo wangu unaangukia hapo tena inakuwa iko hivyo. Lakini mbona Penny saigizi, Penny ni mtangazaji.
Basi labda niseme unapenda mastaa kwa sababu kulikuwa na Jackie Wolper, kulikuwa na Wema Sepetu, kulikuwa kuna Jokate, kulikuwa kuna Penny, kulikuwa kuna nani, Naj. Wote hao ni watu ambao wanajulikana, lakini sijawahi kusikia una labda kama wengine hao ndio ile nduki nduki nini, ila watu ambao wote tunawajua ni watu ambao wanajulikana. Sijawahi kuona ukimtoa demo from nowhere huko alafu labda tumemjua kupitia Diamond. Wote ni watu ambao tunawajua, alafu baadaye tunasikia anatoka na Diamond. Kwa nini unapenda kujihusisha na mastaa?
Nafikiri tatizo linakuwa moja. Unajua huwezi ku fall in love na mtu ambaye haumjui au kukutana mara kwa mara, kwa sababu mimi raia wa kawaida sikutani nao mara kwa mara, wakiniona napita kwenye gari tu. Mimi nakuja kwenye show zangu naimba nao vizuri, nikishamaliza hapo sha moto. So siwaoni kabisa, sikutani nao. Unaelewa? So najikuta nakutana nao, watu nakutana nao ndo wao, tunakutana wenyewe kwa wenyewe tu. Tunakutana katika kazi tofauti, nitakuja kwenye interview, nitakutana nao, wanakuja kufanya interview hivi na hivi. Najikuta mimi binadamu pia na natamani sio peke yangu. Sana najikuta nakutana naye ni mtu kwenye tasnia fulani. Tunajikuta na mimi nao mashallah wanakuwa wazuri. Kama tena da, kwa nini niende mbali na kati vitu viko hapa karibu?
Take one and action.
Vipi kuhusu anti?
Hamna anti rafiki yangu anti.
Hakuwahi kutokea chochote kweli? Kwa sababu kuna story ambazo nilisikia leo, ndo time ya wewe kuongea vyote kwamba ilikuwa ni kweli ama si kweli.
Hapana.
Uwoya umesema kwamba sio kweli.
Anti sikuwahi kufanya chochote. Anti na naheshimiana naye anti. Kwa date na rafiki yangu. Rafiki yangu moja hivi, siwezi kumtaja kwa sababu naye tena na mpenzi wake mwingine tena tatizo hapo. So una mwenzako za kitata tata.
Okay. Ah, no, mimi naitika.
So alikuwa ana date naye mwanangu, sema tu unajua ukishaonekana simba swala akipita karibu yako unaonekana lazima utakuwa kabisa ushammeza.
Mimi nataka kujua kwa sababu watu wanaongea vingi sana. Kwa nini watoto wa kike wanakupenda?
Watoto wa kike wananipenda kwa sababu unajua ukweli haujifichi. Panapokuwa Maji na mafuta, unajua kabisa kuna maji kuna mafuta. Yaani mimi nina mapenzi mengi sana. Ukiacha hivyo, mimi nampenda sana mamangu mzazi, nampenda sana. Wakati mwingine naona labda kwa sababu nampenda sana mamangu mzazi, kwa ule upendo wao wanawake na wote Mwenyezi Mungu anajalia na yani unarudi kwangu mimi yani. Unajua ile kabisa kabisa kama okay, nitakufurahisha kijana wangu, nampenda mamako eh, unajua. So nahisi naona usitumii fursa.
Na wewe unatumia fursa.
Sasa mimi najua sana kumpetipeti mwanamke, kumhendo. Naweza nikana mwanamke mwenye mwanaume wake nikamfanya akamsahau hata mwanaume wake, aka all the time ni mimi tu. Wao wenyewe wanajua, anasemaga sikia mtu atakwambia tu, lakini I don't know man, sijui inakuwaga nini.
Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa ya watoto wa kike kukupenda wewe.
Yaani ni mtu ambaye anaona anajituma, anafanya kazi sana, mstaarabu, mimi mstaarabu sana. Afu hata ukisikia mwanamke yote ambaye ku date naye, hata nikigombana naye atabaki tu ananipenda. Yaani wewe kamchunguza mwanamke yote atakwambia da, lazima akikaa atakuwa ananifikiria na anawaza sana ananifikiria, kwa sababu mimi nikiwa mwanamke nakuwa mjinga sana, nakuwa nampenda sana, nakuwa mstaarabu. Sinaga tabia za leo nimesikia mimi nikienda kwenye show nikiwa mwanamke wangu nitasafiri naye. Nikimaliza show naenda nalala. Yaani ni mstaarabu, unaweza kusema kabisa kama ah, wewe mbona star rafiki yangu, watoto wazuri unaona wale pale ufanye chochote. Yaani kama nyoka ya kibisa nakuwa. Lakini jiujoka wangu naonesha nishauri kwa demu wangu na. So ile sometimes inafanyaga hata nikiwa siko nao anafikiria, kwa sababu anakutana na wanaume ambao wanawacheat sana. Anaona da, nikikuwa na Diamond wangu hapa sasa hivi maskini Mungu. Kwanza star, Mnyamwezi nini. Alafu mstaarabu da. Sio maskini hivyo, nakosa nini? Unajua hivyo wanakuwa wanafikiria sana.
Ingawa uhongi.
Kuonga naonga najitahidi, lakini sio hivyo, sio kwa maisha haya.
Take one and action.